Na mimi mnajua mimi ni jirani yenu hapa. Eh? Eh? Uko ni musie? Ni musie. Na nikiongea hivyo naongea kama mmoja wenu, kama jirani yenu, kama rafiki yenu. Na mimi viongozi wenu wote ni marafiki zangu. Hata wale wako upinzani, they are my brothers. Ni watu yangu, ni marafiki. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana. Na mimi umesikia hakuna sasa siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Umesikia hata siku moja mimi namkosea heshima? Kwa sababu ni ndugu yangu, anatafuta tu mambo hapo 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 namna hii. Labda hajapatika, kuna siku nyingine alikuwa vice president, mahali niko saa hii. Unajua mambo ya huko mbele ni Mungu anajua. So we must not spoil the national mood with useless politics, with division, with war. Kwa sababu nimeona sasa my brother Kalonzo kuna watu wameshikana nao pale. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo mimi namuelewa. Ni kiongozi mzuri, ako na heshima zake, amesoma, ni mstaarabu. Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu wana saa hii, ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Niguoka na tibu. Sio walikuwa wanamtukana? Sijui kwako kura ni kidogo, sijui nini, mambo kidogo hapo ya ujinga na kutusi watu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka saa hii siku gani? Na last year, yesterday ilikuwa kidogo, leo imekuwa mingi. Imetoka wapi siku moja? So mimi nitatafuta huyo my elder brother Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu tuko na heshima na yeye sana. Hata mtoto yake yule mkubwa mimi ndiye nilimfundisha kule university, ule Kennedy, alikuwa profesa yake huko. Na nikamtengeneza namna hii namna hii namna hii. Nikamtafutia hata shule nyingine akaenda Australia. Sasa ni mtu mkubwa, ni mbunge huko EALA. So mimi niko na heshima na viongozi wenu. That's what I want you to know. Ile hatutaki ni watu kudanganya ndugu yetu Kalonzo na kumuingiza kwa siasa ya vita na matope na matusi na kisirani. Watu wengi walipewa kazi ikashindikana. Badala ya kutumia ile nguvu ya serikali kuunganisha taifa la Kenya na kujumuisha Wakenya wote, unaanza ubaguzi. Nyinyi hamfai, hao ndio wanafaa. Kwani kuna watu wako na nchi ingine wapi jameni? Kwanza watu ya Ukambani, watu wengi walizaliwa hapa Ukambani, lakini wanaishi Mombasa, wanaishi Taita Taveta, wanaishi kule Tana River, wanaishi Garissa, wanaishi kila mahali Nairobi. So hamwezi kuwa na mambo ya ukabila kwa sababu wale ambao wako huko na ni Wakamba, huko waliko ni kwao, waishi huko na majirani wao vizuri bila maneno ya ukabila. Kwa hivyo, ama nyinyi mnataka watu ya ukabila huku? Mnataka watu ya kisirani huku? So mimi nitaenda nitafute, mkinikubalia nitafute ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nimpigie simu? Nimtafute? Na mimi mkiniangalia hivi, mniangalie vizuri. Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? Ni nani anakaa kona heshima na Kalonzo kuliko mwingine? Ni mimi ama ni mtu ya kisirani? Ni mimi ama ni mtu ya ukabila? Ni mimi ama ni mtu ya matusi? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu. Unajua is my elder brother, I can talk to him anytime. Na hata yeye hakuna siku moja mmesikia ametusi mimi. Wale watu hawaelewi, they don't know. Yes, so watch this space. Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tutafutane, viongozi wote watafutane, wale wako na nia njema na heri njema.